Hii ni ndoto anaiota bibi mmoja hivi. Kuna kisa kinawatokea wajukuu zake, wamebebwa na babao, wamefungwa kamba za mikono, huku wanalia tu, baba unatupeleka wapi? Lakini mzee azungumzi kitu chochote. Mbele ya safari, mwamba akakutana na mchizi mwingine aliyevalia mavazi mekundu, akawa amemkabidhi wale watoto. Alafu mzee anarudi nyumbani, watoto wanaendelea kupelekwa huko kusikojulikana. Bibi akashtuka kutoka kwenye ndoto. Sasa movie ndo inaanzia hapa. Huyu mwamba ana familia yake, yani ana mke na watoto wawili. Na kumekucha leo asubuhi, watoto wanajiandaa kwenda shule na baba alikuwa akiwasubiri watoto awapakie kwenye gari ili awapeleke shule. Mzee anawaambia tu, jamani, hebu fanyeni haraka, mnapoteza muda, mjui kama mmeshachelewa tayari. Baba baada ya kuwatia watoto kwenye gari, yaliyootwa kwenye ndoto yanataka kutimia. Mzee akaacha uelekeo wa shule, akaanza kuelekea kusikojulikana. Watoto wakawa wanamuuliza baba yao, baba tunaelekea wapi? Mbona jamani huko kimya, hutujibu kitu chochote? Mzee Kalabati azungumzi kitu chochote. Watoto waliendelea kumuuliza lakini kimya. Mama akiwa amekaa nyumbani anashangaa picha watoto wake inadondoka kutoka juu mpaka chini. Akashangaa, toba, nini tena kinachoendelea? Mbona haijawahi kutokea kitu kama hiki? Mara simu inaita, anayempigia ni mama yake, yule bibi aliyeota ndoto. Akamuuliza, wajukuu zangu wako hapo nizungumze nao? Mama akasema hawapo, wameenda shule. Bibi akasema hilo ndo tatizo. Kiukweli nimepata ndoto mbaya sana kuhusu hao watoto, na kuomba uende shule haraka uwarudishe hao watoto nyumbani, hii siku ya leo ipite, wataenda shule kesho. Mama akaona, he, mimi mwenyewe nimeshtuka hapa, nilikuwa nimekaa picha yao imeanguka kutoka ukutani mpaka chini. Mama akaona hapa mambo yatakuja yawe mengi muda si mrefu. Ikabidi akimbie kuelekea huko shule akaone nini kinachoendelea. Upande wa pili tunamuonesha baba ameshafika alikokuwa anataka kuwapeleka hawa watoto. Sasa baba hajapeleka watoto wake shule, kawapeleka kunako kipoli kimoja hivi. Amefungua mlango, watoto wanaogopa kweli. Baba, baba. Baba akatoa kitambaa chekundu mfukoni. Ilikuwa kila akimgusa mtoto na kile kitambaa, mtoto anapoteza fahamu. Mzee akaona ehe, hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Akawabeba watoto akiwa wamepoteza fahamu, akatokomea nao kunako kipoli. Tukirudishwa huku shule, tunaoneshwa mama ameenda kukiwasha, maana amefika shule watoto wake hawapo, na mwalimu anamwambia eti hajapokea watoto wake leo. Mama alikiwasha na akamhakikishia hii shule ataipiga kiberiti endapo kama hatoambiwa ripoti zinazoeleweka kuhusu watoto wake. Sasa baba amefika alikokuwa anapeleka wale watoto. Bwana we, kumbe mzee amekuja kuwatoa watoto wake kafara. Alipofika hapa akaanza kuambiwa karibu sana, hakika umekuja kwenye ufalme unaobadilisha wanavulana kuwa wanaume. Wewe sasa ni mwanaume. Huu ndo ufalme usiokubali umaskini hata kidogo. Kuanzia sasa hivi maisha yako yatabadilika, maana maamuzi uliyochukua ni maamuzi ya kitajiri kabisa. Kijana anasema ndio ndio. Akawalaza hapa pembeni watoto wake, na baada ya kuwalaza watoto wake akaambiwa haya, toa kafara. Mwamba akachukua bisu na akaanza kuwachinja watoto. Yaani mambo ni mengi, muda ni mchache. Akamaliza kila kitu ambacho alitakiwa kufanya na akapewa masharti. Masharti yake ni kwamba haitakiwi kuzika hii mili ya hawa madogo, inabidi hii mili ibaki kuishi maisha yote, ndo utajiri wake yeye. Kwa hiyo kunako nyumba atakayoipata kutakuwa kuna chumba kimoja ambacho itakaa hii mili na haipaswi kuja kuonekana na mtu yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayepaswa kuja kuona hiyo mili ikiwa humo ndani. Mwamba akaona sio kesi, acha maisha yaendelee, nilichokuwa nakitafuta mimi maisha haya ndo hiki hiki. Sasa wamerudi huku nyumbani, kikao kimekaa, watu wamekuwa wakali kweli, wanataka watoto wako wapi, wewe uliwapeleka wapi? Mwamba akasema hivi, nyewe mmepagawa, niwaambie mara ngapi kuwa watoto niliwapeleka shule? Nimepeleka shule kabisa wanangu, tena nawafikisha pale getini, watoto wananiambia eti baba utununulie popcorn, alafu mnaniambiaje? Siwezi kuelewa hata kidogo. Watu wakaona hapana, hiki hakitawezekana. Bibi akasema mimi nimeota ndoto, najua kivyovyote wajukuu zangu kuna sehemu umewapeleka, mimi sina imani na wewe, nisikilizeni niwaambie, twende kwa mganga. Mganga atatuambia kama ni kweli ni jambo ambalo linaendelea la kishirikina au hao watoto wamepoteaje. Haiwezekani watoto wawili wakapotea kwa siku moja ghafla tu, watoto wote wawili. Hii ni ngumu sana, haitawezekana. Watu ikabidi waondoke kwenda kwa mganga. Sasa wakiwa njiani hawajafika kwa mganga, yule mwanamke ambaye alishirikiana na mwanaume kutoa kafara, yani kiongozi wao kwenye hiyo dini yao ya makafara, akamfuata huyo mganga hapa na akamwambia kuwa kuna watu watakuja hapa kwa ajili ya kutaka wewe uambie nini kinachoendelea, naomba uongope kwa ajili ya kumlinda kijana wangu. Tumeelewana? Mganga naye ni timu moja, akasema usijali Malikia, hilo limeisha. Wana walivyofika hapa, Wakaanza kuuliza nini kinachoendelea. We, mganga alivyoona mara akamgeuzia kibao huu bidada ambaye ndo mama wa hao watoto. Eti wewe umetoka kwenye utawala ambao huo utawala huo unachukua kafara. Umewatoa watoto wako kafara alafu unakuja hapo unajidai umekuja kufanya nini? Mwanamke anashangaa, toba. Mimi tena mbona mimi sitoki kwenye hizo koo unazozizungumzia? Bwana we, mganga alikiwasha na mwanaume akaona, unaona kwa kumbe mmewatoa watoto wangu kafara alafu mnataka mnisingizie mimi. Sikuwahi kujua kama naishi na mwanamke mchawi kiasi hiki. Mwamba pale pale akataka kumgonga mkewe makofi, mama mkwe akazuia. Mwamba akaona hii ndoa imeishia hapa hapa. Watu walivyorudi nyumbani, mwanaume amefunga kila kitu, mwanamke ondoka kwenu, na akashirikiana na mamake mzazi, yani na mama mkwe wake, wanamfukuza huyu binti atoke hapa aende kwao, kwa sababu kumbe ni familia ya kichawi nao walikuwa hawajui, na watoto wake wote wawili amewatoa kafara. Sasa baada ya muda kafara imejibu bwana. Mwamba ameenda mjini, maisha yamekuwa ni makubwa kinoma noma. Yani huu mjengo anaokabidhiwa hapa ni bonge la mjengo, na maisha yake kuanzia sasa hivi yatakuwa hapa yani. Mizimu haijaongopa hata kidogo. Sasa muda huu anakuja huko sitting room, anamkuta tena yule malikia wake huyu hapa. Yani huyu ndo chief, yani ndo kiongozi wa hiyo dini yao ya kishetani alioamua kuingia huyo mwamba. Akaambiwa kunako chumba kimoja humu ndani tayari mili ya watoto wako tumeshaiweka humu, kwa hiyo zingatia masharti kama nilivyokuambia. Haitakiwi kuonekana na mtu mwingine awaye yoyote zaidi ya wewe, na wala hawa watoto hawatakiwi kuzikwa. Kwa hiyo inatakiwa wabaki kuwa hivi hivi. Ikitokea wamezikwa umekufa, na ikitokea watu wamewaona ujue pia umekwenda na mma. Mambo yakaanza kuwa mengi kweli. Jamaa akaja kutafuta kwenye yako vyumba aone ni chumba kipi wamewekwa hao watoto, akawakuta hawa hapa wamewekwa kunako chumba kimoja, wamelazwa hapa. Kwa hiyo hawa watakuwa wakikaa hapa maisha yao yote, hawataki kutoka kwenda kuzikwa. Mambo yanaanza kuwa mengi. Mwamba leo anarudi zake kijijini, anakutana na huyo ex wife wake, yani waishaachana tayari na huyu mwanamke, kwa hiyo huyu ni ex. Mwanamke anashangaa, wewe hebu ngoja kwanza, umeshakuwa tajiri? Mwamba anasema, hey, nini ambacho kingenizuia nisiwe tajiri? Kwa sababu yako wewe. Unajua wewe ndio ulikuwa unanizibia mimi riziki zangu. Unajua mwanamke hauna riziki kabisa wewe. Kwa hiyo niliishi maisha magumu kwa kipindi kirefu kwa sababu nilikung'ang'ania wewe. Yaani mwanamke una mikosi mikubwa sana. Mwanamke akaona haiwezekani. Yaani umekuwaje tajiri ghafla tu hapa siku mbili tatu hizi umekuwa tajiri? Mwanamke anarudi nyumbani kuja kumwambia mama yake aliyokutana naye huko. Mara anashangaa vitoto vyake vinamtokea. Mama akaona, we, nyi watoto mlikuwa wapi? Hebu nani alikuwa amewateka sasa amewaachia? Jamani wanangu. Mama kaja, wangu wangu, anataka wakumbatie watoto wake. Mara watoto akamwambia, mama huwezi kutukumbatia. Sisi hatuishi dunia moja na wewe, kwa hiyo sisi sio wale ambao ulikuwa ukiwafikiria. Mama akaona nyewe mnaongea kitu gani? Ile kutaka kuwakumbatia wakayeyuka. Mara wakatokea upande wa pili, na mama akaambiwa fanya vyovyote iwezekanavyo tuokoe. Baba ametutoa kafara kwa ajili ya utajiri, kwa hiyo sisi hivi unavyotuona tayari tushatolewa kafara kitambo. Mama akaanza kulia, anaona hii haitawezekana. Mamake amekuja anashangaa binti yake analukaluka. Binti anamwambia, wanangu wamenitokea, wameniambia kila kitu. Hivi kumbe yule mwanaume nilichokuwa na kiwaza ni sawa, amewatoa wanangu kafara kwa ajili ya yeye kuwa tajiri na hatimaye amekuwa tajiri. Mwanamke alipiga kelele mpaka akaanguka chini akakata moto. Watu wakaanza kumwagia maji. Sasa alivyoshtuka hapa hajataka kupoteza muda kabisa, akachukua panga moja kwa moja mbio mbio kwenda kumtafuta mwamba. Yani hakuna namna yote utapona, yani mwatoa wanangu kafara alafu bado unataka uendelee kuenjoy kula maisha, hilo halitawezekana hata kidogo. Mama anashangaa, jamani wewe burudi nini kwa kini jamani? Upande wa pili mchizi ameshafika kwa bi mkubwa wake, na hapa anampa mamake maokoto na anamwambia, mama mwanao nimeshafanikiwa. Mama anasema kweli mwanangu, niliamini yule mwanamke kumbe alikuwa anakutia laana. Mara mwanamke ameshafika na panga, uko wapi? Njoo njoo. Mwamba akachimba. Mwanamke akaona hey, mambo yameanza kuwa mengi. Mama mkwe anaingia ndani huko, bidii akaingia akamchukua mama mkwe, toa nje, unataka muende wapi? Yani mnawaua watoto wangu alafu mnasherehekea hela, ingia humo. Mama akaingia kwenye ndinga humo. Mwanamke akaenda kuendesha ndinga na akamchukua mama mkwe akaondoka naye mpaka kwao. Watu wanashangaa, he jamani, hii gari ni ya nani tena? Mara anashuka binti na mbeto wake mkononi, yani hakuna mtu yote kutoka hapa. Mama anashangaa, jamani, mbona unampiga mama mkwe wako? Muda si mrefu mara polisi wameshafika hapa, yani binti huko chini ya ulinzi kamteka mama mkwe na panga, haiwezekani. Mwamba anawaambia polisi, pigeni huyo, kamateni, unaona anataka kuua mtu. Binti anawaambia polisi, mkamateni huyo, amewatoa wanangu kafara kwa ajili ya hizi mali, alafu mnataka mnikamate mimi kwa kosa lipi? Endapo kama mtu atasogea na mkata huyu mama shingo, msimchukulie masiala. Na muda huu tayari alikuwa ameshamkata mama mkwe kidole, kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi. Ikapigwa shaba mara ikampiga binti mkononi. Binti akawaachia akakimbia, maana Hajawahi kupigwa shaba. Muda huu amekuja mpaka kwa shoga yake. Alipofika kwa shoga yake akamwambia shoga yake nini kinachoendelea. Sasa shoga yake akamwambia, shoga yangu, ni ngumu sana kupambana na mwanaume anayetumia nguvu za kishirikina kwa sababu kivyovyote vile ni lazima atakushinda. Sio cha kufanya, mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Mimi na chama nimejiunga, hilo chama lina uwezo wa kukupa nguvu. Ngoja nikatafute namna gani naweza nikakusaidia kupitia hilo chama, ikiwezekana na wewe ukijiunga kwenye hilo chama hauwezi kusumbuliwa na mtu yoyote. Bila hivyo lazima tu huyo mtu atakushinda na atakuua, atakupoteza. Bidada akadondoka mpaka kunako chama. Sasa kilichokuwa kibaya, hilo chama analoenda kutafuta msaada ndo chama ambalo linahusika na matatizo yanayomsumbua. Bidada alivyofika akatoa maelezo yake. Huyu mama akachekecha akamwambia, nitajie jina la huyo mtu ambaye unataka tumsaidie. Kutajwa jina, mama alivyoangalia kwenye mila zake akaona mbona huyo mtu mwenyewe ndo tunayemtafuta. Sasa sikiza nikwambie, huyo shoga yako inatakiwa umlete hapo mtoe kafara. Binti akasema ni ngumu sana, kwa nini mlete kumtoa kafara wakati anataka msaada? Ni rafiki yangu sana. Akaambiwa mlete, usipomleta ujue utakufa ndani ya masaa mawili. Ukageuka tena kwake kuwa msala. He, bidada akaona toba, basi yaishe, mbona tena anaingia tena kwenye msala? Binti akiwa amekaa hapo, watoto wake wakamtokea na wakamwambia, shoga yako anakuja na atataka kukuchoma dawa kama kwamba ni dawa fulani hivi ambao unaendelea kutumia kwa ajili ya matibabu ya huo mkono. Usikubali, anataka kuchukua akakutoe kafara sehemu tuliyotolewa kafara sisi. Mwanamke hakuamini, imekuwaje, mbona sielewi. Muda si mrefu shoga yake kweli kafika na kisanduku hicho, mara anaanza kuchoma choma sindano hapa, anamwambia shoga yangu tumalizie ile dozi ya mwisho. Alimkamata akamkunja akamwambia, we sio kinyonge kiivo, najua kila kitu kinachoendelea. Ikabidi atoke hapa, na hapa akakutana na wanae. Wanae wakamwambia, sasa sikia, humu ndani ndo anamokaa baba yetu na maiti zetu ziko humu ndani, tunataka uende ukazichukua ukatuzike. Ukituzika tu tunapumzika kwa amani, na baba shughuli yake itakuwa imeishia hapo hapo. Mama ikabidi azame huko ndani, maana hawa watoto wana uwezo wa kukufungulia hata geti ukaingia ndani. Bi mkubwa amezama mpaka huko ndani, sasa anatafuta aone ni nini, mara akakutana na mumewe. Mambo yakaanza kuwa mengi, ile pigana pigana, bidada akawezwa, wakamgonga kitasa akaenda chini. Mwamba akamwambia, sasa umejileta, yani sasa hivi wewe ndo unaenda kutolewa kafara, hivi unadhani unaweza ukanizuia mimi? Mimi sizuiliki. Bidada akachukuliwa akapelekwa mpaka chumbani huko huko alipokuwa watoto wake, na inabidi atolewe kafara. Muda huu mwamba anatia dua hapa kama vipi, ipokelewe tu na mizimu wa kulungu apokee dua. Anataka kumtoa mkewe naye kafara, aongeze tu kafara huko ili utajiri uendelee kuongezeka. Sasa mwamba alikuwa hajajipanga vizuri, ili anakuja amtie kisu mwanamke, mwanamke kampa teke la huko. Mwamba akageuka akaona he, alivyotoa macho bidada akanyenyuka na akamtia kisu, alafu akabidi achukue mili ya watoto wake atokomee nao kwenda kijijini huko, maana inatakiwa watoto waende wakazikwe. Sasa akiwa yuko njiani anaelekea huko kijijini, mwamba haraka akaja mpaka kwa huyu mama yake ambaye ndo alompa huo utajiri, na akaja kumwambia kiongozi, mimi nishapata matatizo na yule mwanamke amekuja kuvamia pale, na hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi ameshachukua wale watoto wanaenda kuwazika, nitakufa muda si mrefu, naomba unisaidie. Bidada akamwambia, mimi nilikupa masharti, lakini sasa unadhani nitakusaidia nini? Njia pekee iliyobaki ya mimi kukusaidia wewe, mimi na wewe inabidi tuoane tuwe mke na mume. Mwamba akasema mimi niko tayari, yani kwa ajili ya uhai wangu lolote unaolitaka mimi nafanya, ili mradi uniokoe. Akaambiwa baridi, kama umekubaliana na hilo tulia uone ninavyoicheza hii game. Kabidi bidada aondoke, na amefika huku akamzuia huyu mwanamke akiwa yuko njiani anaondoka nyumbani na wale watoto. Akaambiwa naitaka hiyo mili ya hao watoto. Binti akaona he, wewe unijui, kumbe wewe ndio ulomuingiza mkenge. Sasa sikiza, ngoja nikuoneshe. Bidada akaja kuchukua stoni kama vipi ampige hata jiwe la kichwa. Kilichotokea alipigwa kimbola kimoja hicho, akaanza kukata viuno yeye mwenyewe tu anajishaua shaua, katiwa uchizi hapa tayari sio mzima tena. Muda huu imebidi mwamba amchukue ule mshangazi aulete hapa kwa mama yake aje kuutambulisha, kwa sababu makubaliano ni kwamba ule mshangazi unamuokoa mwamba, alafu mwamba anatakiwa uoe huu mshangazi. Na mwamba akaona hakuna namna yote, sina namna yote nitajitetea kutoka kwenye ile tatizo, inabidi tu nikuoe. Amefika hapa kuja kumtambulisha kwa mama yake, mambo yakaanza kuwa mengi. Mama akaona hapana, hii haitawezekana, yaani mbibi kama uli kalangu nataka uoe. Mwamba anasema unajua huyu mwanamke ndo alobadilisha maisha yangu mama, haya maisha yote makubwa unaoona ninayo mimi ni kwa sababu ya huyu mwanamke, mkubali tu mama, mimi nampenda sana, unajua umri ni namba tu. Mama akaona hapana, haitawezekana, mimi sitaki, nitawapiga makofi we, haiwezekani, toka hapa kwangu, unawezaje kumchukua we? Yani mzee kama hivyo mchukue mwanangu kwa sababu ya nini? Hakuna, hatutaki misaada yote, hebu toka. Mwamba anamtuliza mamake, mama huyu mtu haumjui, usiongee sana. Mama akaenda katafuta ndoo ya maji kwa kamwagia maji ndoo ya maji, unanijua unanisikia, na nimesema ondoka hapa kwangu sasa hivi, toka sasa hivi. Bidada alivyoangalia akaona wewe unijui vizuri, ungejua kama mimi mwenyewe ni wizard hatari. Alimwangalia mama akampiga kimbola cha macho.
Mama ghafla akawa kipofu. Mwamba anamlalamikia mamake, nilikwambia mama huyu mtu mjui, uachane naye, ona sasa umejiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Sasa muda huu bidada akiwa yuko chizi huko lodi anahangaika, mara watoto wake wakamtokea na wakamwambia kuwa wewe umebadilishwa akili hapo ulipo. Wakamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Mama anashangaa hapa niko wapi? Watoto wakamwambia mama, hii bato hauiwezi peke yako. Hii kesi ni ngumu sana kwako kupambana nayo ukiwa binadamu. Inabidi sisi tuingie kwenye mwili wako, tuutumie mwili wako kupambana hii vita ndio utaiweza. Watoto wakamwambia mama jilegeze, tunaingia kwenye mwili wako. Watoto kweli wakazama kwenye mwili wa mamao, inabidi waende wakalipize kisasi huko maana mambo ni magumu. Muda huu ni usiku wa manane. Mwamba kalichukua lile lishangazi lake, amekuja kufunga nalo ndoa huku makaburini kama vipi? Limuokoe tu maana mwamba anahisi muda wote anaweza akafa. Sasa amerudi nalo nyumbani, watu wakaanza kutaka kuja kujigijigi. Sasa ile katikati ya kujigijigi mwamba akaona mbona kama anagusa nyoka. Ile kuangalia bwana kuna bonge la nyoka linamtoka huyu mwanamke. Mwamba alishtuka kinoma. Huyu mwanamke anamwambia unaogopa nini? Hakuna kitu cha kuogopa. Huyu ndo malikia ambaye ananipa mimi nguvu zote unazoziona. Si unaona hata utajiri na kila kitu nilichokupa wewe ni kwa sababu ya huyu. Yani huyu ndo mchongo mzima. Sasa huyu nikitaka kufanya mapenzi ni lazima anitoke ndani ya mwili wangu. Siwezi kufanya mapenzi na yeye akiwemo, ni lazima nitampa midadi. Mwamba akaona basi kama vipi tutafanya siku nyingine. Akaambiwa hakuna siku nyingine bwana, wewe acha uoga. Huyu namchukua na muhifadhi hapa. Akatolewa yule nyoka akawekwa kwenye draw ili watu waendelee na mambo yao. Na hapa bwana mizagamuo ikajipa. Lakini bidada alikuwa amekuja kwenye hii nyumba, si watoto wako ndani yake, kwa hiyo ana uwezo wa kuingia hata kama milango imefungwa. Alivyokuja mpaka kwenye hii draw akamchukua nyoka. Hawa wamelala hawana habari. Bidada akamchukua nyoka kaondoka naye. Kumekucha asubuhi, yule mama anamtafuta nyoka wake. Bila nyoka hawezi kufanya kitu chochote. Yule nyoka ndo shetani anayempa nguvu. Alichanganyikiwa, watu wanasema alikuwa hapa. Muda huu akapigiwa simu na yule mwanamke na akamwambia nyoka wako ni naye mimi, sasa nataka mili ya watoto wangu nikupe huyu nyoka wako. Mwanamke akasema usijali, nipe location mimi nakuletea mili ya watoto wako, usije ukamfanya chochote huyo nyoka. Sasa mwamba alivyoona huyu mwanamke anataka apeleke mili ya watoto wake kwa yule mwanamke, manake mwamba atakufa. Mwamba akaichukua ile mili ya wale watoto akawa anatokomea nayo. Yani kwamba hapa sasa kila mtu ajiokoe mwenyewe. Wewe unamtaka nyoka wako, utajua mili utaipata wapi? Unataka uniue mimi kwa sababu ya uhai wako? Mambo yakawa mengi. Muda huu mwanamke amekuja kuonana na huyu bidada, lakini ile mili ameikosa, mwana mwamba ametokomea nayo. Bidada anamwambia iko wapi mili ya watoto wangu? Mara anaanza kupigwa shaba. Sasa ndani ya huyu bidada kuna wale watoto, so ukipiga shaba zinadunda. Mwanamke kila akipiga shaba zinadunda, akajua hapa tayari nimeshajichanganya. Bidada akamchomoa huyu nyoka na akaenda kumpiga kiberiti. Kumbe unaniletea mapepe, mimi nataka mili ya wanangu na kuja kuleta mapepe. Anavyounguzwa nyoka, mwanamke naye anaungua. Mwamba alivyoibeba ile mili ya wale watoto akapeleka kwa ule mganga wa kwanza ambaye naye yuko kwenye chama lake, ambaye aliwahi kumuokoa siku ya kwanza. Akaja kumwambia bwana, nataka ufanye manegeka hapa kwa sababu muda si mrefu mambo yanakuwa mengi hapa, mimi natafutwa. Bidada naye akatokea huko. Alivyotokea huko zikaanza kupigwa hapa, vilipigwa vimbola vya kutosha. Akachukua mili ya watoto wake anaenda kuizika. Na hapa bidada yuko makaburini anazika mili ya watoto wake. Mwamba baada ya wale watoto kuzikwa, masharti ilikuwa wale watoto wakizikwa tu ardhini, tayari huyu mwamba anapoteza maisha. Mwamba akakimbia kuja kwa mamake na kaanguka miguuni kwa mamake, damu zinamtoka. Anakufa huku anamwambia mama, kiukweli niliwaua watoto wangu na hiki ndo kinachonitokea. Mama akashtuka kweli, alikuwa hataki kukubali kwa muda wote alokuwa akiambiwa kuwa mwanae anahusika na kifo cha wajukuu zake. Mama anahangaika kweli. Na muda huu binti ameshamaliza mission, anataka aende town kutafuta maisha, maana akiendelea kukaa hapa kijijini kumbukumbu na taswira za watoto wake zinamtesa, akili yake inakuwa haiko sawa kabisa. Mara anakuja mwanasheria wa mume wake, aliyekuwa mume wake, akaja kumwambia kila kitu ambacho mwamba amekiacha kwenye hii dunia, alikuandika wewe ndo kama mrithi. We sasa ungekuwa wewe ungekubali kwenda kuishi kwenye hizo mali ambazo zina damu ya watoto wako? Hicho ndo kilichotokea. Bidada hakuzikubali hizo mali, alienda kutafuta hela zake. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii hapa ni Movie Bank na mimi ni Joe Babel. Asante sana na mzigo wetu kwa umeishia hapo. Baki na mimi. Tafuta hela, acha tamaa, utauponza. Bye bye.